Salimu katika jina la Yesu Kristo. Na imani ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Ninajua dhahiri ya kwamba unaendelea kuwa salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Matumaini yangu ni kwamba baadhi yenu tayari mmeshatoka kwenye makanisa, na niwapee tu hongera, niwapee tu hongera kwa ibada. Najua dhahiri ya kwamba ndicho ambacho Mungu alikusudia mwanadamu akitende siku zote. Leo ninakujia na title isemayo ya kwamba mwanadamu tunahitaji afya original ya kutoka kwa Mungu, wala sio ya vidonge na masindano. Nataka niongee na moyo wako, nataka niongee nawe mambo ambayo ni kama yametukwamisha katika mengi, lakini najua atakayevumilia basi anaweza akapata mawili matatu atakayoweza kumsaidia ili labda ajue ni Mungu, uwezo wa Mungu wa kutuliza moyo wa binadamu upo kwenye level gani. Najua mmewazoea au mnaoita wahubiri wakubwa ambao wana majina makubwa makubwa, lakini naomba nikwambie kuwa mhubiri mkubwa sio kitendo cha kuongea maneno yanayovutia watu, lakini ni kitendo cha kuongea maneno ambayo ni majibu ya maswali ya maisha ya watu. Mimi hata kama nitakuja nitengeneze jina, lakini tu ninachoamini ni kwamba nitatengeneza jina kwa wema. Yaani utakuja unifuatilie, uje useme kwamba yule kijana yuko wapi, mbona ni kama haonekani? Sio kwa sababu nitaongea maneno yatakayo kufurahisha kila wakati, lakini kwa sababu nitaongea maneno yatakayo kukera wakati fulani, lakini utayakuta ndo bado yanakuja kuleta suluhisho kwenye maisha yako. Mimi nataka nikwambia kwamba moja kati ya kitu ambacho shetani na kuzimu inajua ya kwamba wakikichukua kwenye maisha yako ni rahisi sana hata Mungu wewe kumchukia. Yaani moja kati ya eneo ambayo shetani anaipigia hesabu sana kwenye maisha ya binadamu ni afya ya binadamu. Yaani ndio maana ukija kuangalia activity zote za mwanadamu, anachopambana nacho kabisa awe na afya njema. Yaani ukose umaskini, ukose mke, ukose mume, lakini afya yako iwe ni uhakika. Sasa mimi ninachotaka tukuongea hapa, afya anayohitaji mwanadamu siyo ya shindano ama siyo ya vidonge, ni afya original kutoka kwa Mungu. Nikusomee maandiko fulani hapa, kitabu cha Ayubu, Ayubu mahali fulani hapa nikusomee hiki. Msome Ayubu sura yake ni ya pili. Msome Ayubu mahali fulani hapa, Ayubu mbili ngapi? Ayubu 2:4 anasema, Shetani akamjibu Bwana na kusema, ngozi kwa ngozi, naam yote aliyo nayo mtu atayatoa kwa ajili ya uhai wake. Sikiliza maneno. Lakini sasa anasema ya kwamba ngozi kwa ngozi atatoa kwa ajili ya uhai wake, lakini sasa anyosha mkono wako huuguse mfupa wake na nyuma yake, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yeye yumo mikononi mwako, lakini tunza tu uhai wake. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana, akampiga Ayubu kwa majipu mabaya, tangu wayo wa mguu hata utosi wa kichwa. Hapa ninachotaka kueleza hapa ni nini? Nataka kuonyesha shetani anaweza akapambana katika picha na sura yote, Kwa kuuwinda tu uhai na afya yako. Unajua afya inaambatana na uhai, yaani afya ikidhoofika hata uhai unaopoteza. Ndio maana unasikia huyu jamaa alichokuja kulenga kwa Ayubu, alikuwa analenga afya, alikuwa analenga uhai wa Ayubu, lakini alimpiga kwa magonjwa, alikuja kuidhoofisha afya yake. Sasa najua wewe hujafikia hata level ya Ayubu. Najua maisha yenu mengine haya ya Bwana asifiwe, basi inakuwa tu shika ni kushike. Lakini nini ninachotaka tukuongea hapa? Nataka nikuoneshe mlango mkubwa wa mtu kupatwa na magonjwa ni gani? Mlango mkubwa wa mwanadamu kupatwa na magonjwa ni dhambi. Najua mmeaminishwa kwenye makanisa kusema ya kwamba kila tatizo linapokukuta ni jaribu. Ngoja nikwambie neno gumu kidogo. Kwa mtu mtenda dhambi hakunaga jaribu. Kuna pigo, kuna hukumu, kuna laana, lakini hakuna hiyo mnayoita jaribu. Jaribu ni kwa ajili ya watu wa Mungu. Ndio maana ukija kuangalia waliojaribiwa kwenye Biblia ni wachache tu ambao utakuja kumkuta. Akina Ibrahim wanaambiwa toa Isaka, Mungu aliuamini moyo wa Ibrahim. Akina Ayubu hawa hapa ambao ameguswa na shetani kwa ruksa kutoka kwa Mungu. Ninachotaka kuongea hapa ni nini? Usioni kila tatizo unalolipitia ya kwamba ni jaribu. Mengine yanasababishwa na makosa na dhambi zetu, haswa haya magonjwa ambayo kila wakati ukipita pande zote, magonjwa kifafa, pumu, sijui kisukari, sijui mikorona ya uongo hii na magonjwa mengine mengine, haya yote ambayo yanatuzunguka, chimbuko lake kabisa ni dhambi. Nakusomea hapa maandiko, Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati ngapi hapa? 28. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 15 hadi 22. Anasema kwamba 28 15 hadi 24 hadi 22. Lakini itakuwa usipotaka kuisikia sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizavyo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani. Litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia. Utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yote na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa utokapo. Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote utakayotia mkono wako kuyafanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi kwa ule uovu wa matendo yako ulioniacha kwao. Basi endelea, anasema 21, Bwana atakuambatanisha na tauni hata utakapokwisha kuondoka katika nchi uingiayo kwa kuimiliki. Bwana atakupiga kwa kifua kikuu na homa na kwa homa na kwa kuwashwa na kwa hari ya moto na kwa upanga na kwa ukaufu na kwa koga, navyo vitakufukuza hata uangamie. Naona kuongea na wewe hapa ni nini? Sitaki uangalie kila ugonjwa unaokukuta kama jaribu. Yaani shida tumeharibiwa. Unajua wanadamu mnapoaminishwa kila kitu kinachowapata ni jaribu, mnakuwa mnajisaulisha ya kwamba kuna pia tatizo ya dhambi tunayoitenda ndo inasababisha sisi tupitie makosa kadha wa kadha ambayo yatakuja kuonekana kama ni kero kwenye maisha yetu. Mimi ninachojua ni nini? Nachojua hii Biblia hii, hakuna nabii aliye mkubwa zaidi ya Biblia. Yaani atokee yeyote atakaye kuambia chochote, ila mimi nakwambia hivi, mwongozo mkuu, dhambi nyingi, makosa mengi inasababisha mtu ajikute ananaswa na magonjwa ya hapa na pale.
Yaani we amini usiamini, ishi tu maisha ambayo yatakuwa ni ya ovyo mitaani. Hata hapo unajua hapo ulipo, wakati mwingine labda kuna magonjwa yanakusumbua na huku unashikamana tu kusema kwamba Mungu ananijaribu. Ndugu, Mungu hajaribu waovu. Mungu hajaribu waovu. Mungu hawezi akajaribu mtu, hawezi akamjaribu mtu mwovu. Mungu anataka mtu mwovu atubie ili aweze kusamehewa. Sasa nataka kuongea hapa nini? Mwanadamu kinachomfanya apitie matatizo mengi na magonjwa ya hapa na pale ni kwa sababu ya dhambi inayokaa ndani yake kwa asilimia kubwa. Hao wengine wachache ambao wanapitia pia matatizo hawa ni kwa sababu mzee wa siku ameliruhusu hilo swala litokee. Lakini kwa wewe ambao unajua umetoka kuzini huko, unakuja kupata ugonjwa alafu unaita jaribu, ndugu, hapo umeaminishwa tu na mitume na manabii ambao hawana haja na wewe, wana haja tu utoe chochote. Lakini kiasili kabisa magonjwa yote hayo ambayo yanakaa kwenye mwili wako yanasababishwa na dhambi inayokaa ndani yako. Najua mpendi wahubiri ambao wanakuwa wanajadili dhambi dhambi kila wakati. Utasikia hapo na wengine anajifanya mtakatifu, lakini ninachokwambia ni hiki: baba zetu hawakusumbuliwa na mapumu hayo, baba zetu hawakusumbuliwa na magonjwa ya ovyo ovyo. Ni kwa sababu waliishi maisha ambayo yalikuwa ya utaua. Kwa hiyo nakuomba sana ujaribu. Mwanadamu unahitaji afya zaidi ya mengi unayoyahitaji wewe. Unahitaji afya yako, yaani afya yako ndio kwanza kabisa. Ndio maana ukikeuka tu sheria ya Mungu, kinachokuja hapo ni magonjwa. Sasa basi, kitu ambacho nataka nizungumze nini? Njia pekee ya kukufanya uyaepuke magonjwa, njia pekee sio kwenda kwa mtume, sio kwenda kwa manabii uombewe. Ah, hapana. Njia pekee ya kuepuka magonjwa ni uangalie sababu gani iliyofanya ugonjwa huo uingie. Mimi najua haya labda pengine naongea ni ya kimwili sana, nyie najua mko kiroho sana, of course mko kiroho sana, lakini mimi nataka kuongea nini? Njia itakayokufanya uepuke magonjwa na mateso ni njia ambayo ilisababisha ugonjwa huo uingie ndani yako. Wengi magonjwa yanayotusumbua ni kwa ajili ya dhambi. Kwa hiyo usipotaka kutafuta ama kuondokana na dhambi iliyosababisha ugonjwa uingie, nenda uombewe na nabii mkuu, ugonjwa huo hautoki. Nenda uombewe na Suguye, ugonjwa hautoki. Kwa sababu gani? Sababu iliyosababisha ugonjwa uingie hujaitoa. Ninataka kuongea nini? Shughulika na tatizo lililosababisha ugonjwa uingie. Acha kukimbilia mahali kwenda kuombewa. Utaombewa, utaonekana uko na nafuu, lakini ukirudi tena nyumbani, tabu na matatizo ni pale pale. Sikwambia hakuna nabii aliye mkubwa kama Biblia hii. Biblia ishasema dhiki na shida ni juu ya kila nafsi itendao dhambi, Myahudi kwanza na Myunani. Wewe hakuna, yani nataka niseme nini hapa? Hata sijui nataka kusema, lakini ninachojua ni kwamba hakuna nabii aliye mkubwa kuliko Biblia. Biblia ni mwongozo. Nikusomea hapa, anasemaje Biblia? Nyakati wa ngapi? Nyakati wa pili, imani fulani hapa. Nyakati wa pili ngapi hapa? Nyakati wa pili 7. Nyakati wa pili 7:14 anasemaje hapa? 7:14 anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Nishakwambia hakuna nabii aliye mkubwa kuliko Biblia. Yaani huyo hayupo, huyo hayupo huyo. Yaani wewe nenda uombewe mahali, nenda uombewe, lakini mimi natoa mwongozo. Mwongozo ni ukitaka ugonjwa upone kweli kweli, usibaki na shida yoyote, wewe tafutaga tu sababu iliyosababisha ugonjwa huo uingie. Bwana asifiwe. Ni kama vile mtu ana ugonjwa wa ukimwi, alafu anaenda kutafuta ugonjwa wa ukimwi, anaendelea kuzini na huko anakwenda kuombewa. Ndugu, mimi nakuhakikishia ya kwamba hakuna suluhisho inayotafutwa kwa picha hiyo. Tafuta suluhisho kwa kuangalia mwizi aliingilia wapi. Yaani, unajua huwezi ukasema ya kwamba nyumba yangu nitailinda na wakati umeacha mlango wazi.
Lazima ufunge mlango na udhibe pale mwizi alipoingilia hadi ugonjwa uingie kwenye mwili wako. Yaani kuna mlango ugonjwa huo uliopitia. Ndio maana nakwambia usikimbilie tu kwa nabii. Ndio nabii anaweza akakemea na mapepo, shetani akasema sijui mapepo mnaita mapepo, anasema, lakini baadaye ukirudi nyumbani inakaje? Maana ataingia tena, kwa sababu bado mlango uko wazi. Naweza kuongea hapa nini? Naweza kuongea, jaribu kufunga mlango unaosababisha matatizo yaingie kwenye maisha yako. Jaribu kutafuta mlango ambao umesababisha matatizo hayo yaingie, yaani hadi magonjwa ya kupata. Mimi nakuhakikishia ndugu, kuna kitu ambacho ulifanya vibaya, kuna kitu ambacho hujafanya vizuri. Sasa ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, hapa sio nakwenda kuombewa hapa, ni kuziacha njia. Unajua, ukiamua kuacha njia mbaya, hata kama hujakwenda kuwekewa mkono na nabii na mtume, kupona ni uhakika. Lakini pia hata kama ukienda kuombewa na mtume na nabii na usipotaka kuacha njia mbaya, kupona sio uhakika. Jueni tu hilo, jueni hilo. Hayo basi, nataka kusema nini? Nataka niseme kwamba njia pekee ya kukufanya uwe na amani duniani ama ya kukufanya uweze kupona kweli kweli ni kwa pale utakapojaribu tu kuepuka njia ambazo zilisababisha ugonjwa uingie. Naandikwa katika Zaburi ya 103 mstari wa 3 ya kwamba akusamehe makosa yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Kwa hiyo kibiblia, sheria ya wewe kusamehewa ni kutubu, ni kutafuta mlango ambao dhambi iliingilia. Ndio maana unakuta Daudi baada tu ya yeye kuingia kwenye matatizo, lijamaa limezini na mke wa Uria, alianza kutafuta kosa lake liko wapi. Na baada ya hapo hawakwenda kuwekewa mikono, walitubu mara moja. Na kutubu sio huku kutubu ambako tunafundishwa makanisani kwetu, eti tu wewe sema tu nisamehe. Kutubu kwanza ni wewe mwenyewe kwanza kujua ukubwa wa kosa ulilolitenda, na cha pili, kwa mtu anayetubu kweli kweli, kwa mtu au kwa Mungu, lazima pia ajaribu kujutia alichokifanya. Tatu, ajue alifanya ni upumbavu, na nne, aende akakiri. Tano, aache, yani aishi sasa kinyume na makosa aliyoyafanya. Huko ndiko kutubu kibiblia, sio ima nisamehe. Mnakuta jamaa ametubu leo, kesho tena kosa lile lile, kesho kutwa tena nisamehe. No, hapana. Sasa basi, nataka kuongea nini sasa? Afya ya kweli, mwanadamu anahitaji afya ya kutoka kwa Mungu, anahitaji afya ambayo inatokana na kanuni ya kimungu. Hiyo ndiyo afya ambayo mwanadamu anayohitaji. Mwanadamu unahitaji afya inayotokana na Mungu, wala sio afya inayotokana na madaktari ama na hospitalini. Sijakataa kwamba hospitalini kuna ubaya ukienda. Nataka kusema ni hivi, hiyo afya unayokwenda kuitafuta kutoka kwa wataalamu ina maumivu na ina aibu. Hakuna mtu anayedungwanga sindano na huku anacheka. Hakuna mtu anayekunywa vidonge eti anaweka tabasamu, lazima uso ukunje kweli kweli. Kwa nini? Sababu lazima tu ina maumivu hiyo, ina maumivu hiyo. Sasa nataka uelewe ni kitu kimoja kwamba afya yako ifanye itoke kwa Mungu. Ayo watu mnataka sana shortcut. Yaani watu mnataka sana shortcut. Lakini pia shortcut yenyewe ni kwa Mungu. Maana Mungu anaponya bila maumivu. Mungu anaponya bila maumivu. Mungu anaponya bila kukudhalilisha kwanza. Unajua unapokwenda kwa wataalamu ambao mnaita waganga, unakwenda unavulia watu nguo, sijui toa nguo, sijui sindano na kudunga ya kwenye makalio. Hiyo haikuachii heshima, hata uwe askofu, hata uwe nabii. Unapokwenda tu kuvua nguo mbele za watu, ndugu, huo mimi nahisi kwamba sio pia ucha Mungu tu huo. Sasa yote na yote ni nini? Jaribu kutafuta njia ambayo itakufanya uwe na afya original kutoka kwa Mungu. Mwanadamu anahitaji afya ya kutoka kwa Mungu, ambayo afya hiyo inakuja pale unapotubu kweli kweli.
Pale unapotubu na kuyaishi maisha ya wokovu, hiyo afya inakuja. Hiyo ndio afya ambazo zinaizingira miili yetu. Nakuta hata wakati wakivumisha chochote, mimi ninachojua ni nini? Najua afya original inatoka kwa Mungu, wala sio kwa chanjo yoyote. Sasa niongee nini hapa? Nisome kitabu cha mwisho. Najua inapoongelewa dhambi dhambi, mnakuwa au jamaa anajifanya watakatifu hawa bana, jifanya watakatifu hawa. Nakwambia mimi ni sungusungu wa mbinguni na nina uhakika na nayoongea, maana yamefanya kazi kwenye mwili wangu. Hizo afya za kwenda hospitalini hizo, leo utaambiwa uvaage mamiwani siku zote milele na milele, lakini kumbe kuna watu ambao waliponywa macho tu kwa njia, kwa kanuni ya Kibiblia, ambao tena kibaya. Ngoja tu nikwambie kitu kingine, ukienda kuponywa kwa njia ya wataalamu, yaani sindano, utakuwa ni mtu wa kumeza dawa kila wakati, utakuwa ni mtu wa sindano, ama utaambiwa usile hivi, usifanye hiki, usifanye hiki, vaaga miwani, sijui fanyaga hivi. Hizo ndio sheria za wataalamu. Huko ndio kukuponya kwa wataalamu, lakini Mungu akikuponya hakuachi na sheria yoyote. Hiyo ndio raha. Sasa nikusomee maandiko hapa yatakaoburudisha moyo wako. Yohana 10:10 anasemaje hapa? 10:10, 11 anasema, mwivi ajili ya ibe na kuharibu na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mwizi aje ili aibe na kuharibu. Hiyo ndio kazi ya mwizi. Shetani anapokuja kweli kweli, yaani nia yake ni kukutesa tu, ni kukufanya ukose amani, ni kuiondoa afya yako, yaani ni kukufanya uwe na matatizo. Ndugu, uwe tajiri unavyojua, uwe na mke, uwe na mme, uwe na pesa kiasi gani, ukikosa afya hakuna amani ndani yako. Mimi nakuhakikishia, usione matajiri wanatembea na vitambi unafikiri kwamba wana amani. Hawana amani hao jamaa, hawana amani. Biblia inasema wana amani sana waipendao sheria ya Bwana, wala hawana la kuwakwaza. Bwana asifiwe. Hiyo ni Zaburi ya 119 mstari wa 165 kwamba wana amani sana waipendao sheria ya Bwana, wala hawana la kuwakwaza. Sio wana amani sana walio na vitambi. Naona kusema nini hapa? Nataka niseme usiwaone matajiri kwamba wanatembea na fyeri barabarani humo. Usiwaone wasomi kwamba wenyewe ndio wataalamu. Ndugu, wana ni magonjwa mengi inawatesa. Ili mradi hutaki kuacha dhambi, hutaki kuacha maisha mabaya, wewe magonjwa bado ndio nyumbani kwenu. Na Mungu, hakuna Mungu ambaye utasema umeokoka wewe na kuacha na magonjwa ambayo ilikusumbua enzi za upagani. Wengi ambao mnajiita walokole siku za leo, magonjwa ambayo yalikusumbua enzi za upagani ndio bado magonjwa yanakutabisha hayo hata kwenye ulokole. Ndugu, wokovu ni ufagio, inaondoa taka zote zilizotangulia ndani yako. Huo ndio wokovu ambao mimi naujua. Mimi nilikuwa pia wa kuumwaumwa sana, lakini baada ya wokovu, maisha haya ya wokovu, maombi kila saa, sijui ibada, ndugu, yamenifanya kuwa mzima. Nataka kuongea nini? Nataka kuongea Mungu alichokitenda kwenye miili yetu, kwamba inawezekana hata kwako. Shida, umeamini dini yenu, umemwamini nabii wenu, umemwamini askofu wenu, umemwamini mchungaji wako, lakini Mungu akija kweli ndani yako anakuponya ndugu, anakuponya, anakuponya bana. Acha kuamini hayo mengine unayoamini. Wewe shiki tu maisha ambayo unajua haya ni maisha ya wokovu. Mungu atakuponya. Mungu anaponya, Mungu anaponya. Yaani nikikuona tu umeokoka alafu huku bado una mitabu, ninasema tu wewe iza umeshika dini ama umerisishwa wokovu. Lakini wokovu kweli kweli, hapana. Mungu hawezi akataka mtu wake ateseke. Mungu anaponya bana, Mungu anaponya. Kwa hiyo mimi niombe, japokuwa sio rahisi kuzielewa hizi. Mimi najua ubiri wangu atabiriwa vyote unavyojua. Ukiwa bado una taabu wewe, sio rahisi kuendelea na Mungu. Watu wengi najua mnakwenda kwa manabii wenu wao, mnakunywa mafuta, mnanyweshwa na maji, sijui mnatambuka, sijui mnakula keki, mnafanya nini, baadaye mnaregeza mbio kwa huyo Mungu mnaokwenda kumwabudu huko. Ni kwa sababu ni Mungu ambaye hakuwasaidia. Tunaendelea kwa Mungu kwa sababu ya shuhuda ambazo anatuwekea kwenye maisha yetu. Ulienda kwa nabii ukiwa na magonjwa, umerudi huko ukiwa na magonjwa, bado wewe hautoendelea na Mungu, utasema Mungu amekudanganya. Kumbe uliingia na gia mbaya huko.
Basi mi nafikiri nazungumza na mtu, najua nilizungumza na moyo wa mtu, na kama utakuwa na swali ya ibada ama maelekezo zaidi ya haya ambayo nimekuambia hapa, basi unaweza ukanitafuta mimi. Mi siko nabii, lakini ninachojua ni nini? Hakuna nabii aliye mkubwa kuliko Biblia hii. Ukikataa kuacha dhambi iliyosababisha ugonjwa uingie, yaani umekataa kupona. Na kuhakikishia kabisa utapona kwa muda, utapona kwa miamko ya nabii, lakini baadaye utajikuta matatizo yako pale pale. Kuna wengine watoto wenu hawatulii, unamlaumu Mungu kila wakati. Ndugu, shida ni wewe, hujakaa vizuri kwenye mstari wa Mungu. Basi kutakie neema nyingi za Kristo, lakini najua nimeongea na moyo wako. Nimekwambia mwanadamu anahitaji afya original kutoka kwa Mungu, wala sio ya sindano na vidonge ambayo ina majuto na tabu nyuma yake. Basi unaweza kunitafuta kwa simu namba alama ya kujumulisha 17579075551. Naitwa Ulimwengu. Unaweza kuniandikia kwa WhatsApp, lakini pia nitafute kwa YouTube ili ukapate mambo mengine ambayo yatakuwa ni msaada kwa ajili ya maisha yako. Ngoja nikuombee ili neema ya Kristo iwe nawe. Jehova Mungu uliye hai, Bwana Mungu wa zamani zote, nanyosha mkono huu nikija kuharibu na kulaani makusudi yote mabaya ambayo shetani amewekeza juu ya watu wako. He Bwana uliye kweli, kwa jinsi ulivyotuponya sisi, kwa jinsi ulivyotusaidia sisi, Bwana ninakusihi sana, mponye mama huyu, mponye baba huyu, mponye mchungaji huyu, mponye mtume huyu, mponye nabii huyu, kwa neema na nguvu na uwepo uliotia juu yangu. Jehova Mungu uliye kweli, Bwana nina uhakika nawe kwa nguvu na uweza wako Bwana uliokuwa dhahiri kwenye miili yetu. He Bwana, nakuomba waponye watu wako kwa magonjwa na tabu zote ambazo zinawasumbua. Nahitaji neema yako Bwana ikae juu ya watu hawa, ikae juu ya watu hawa, wapate kujua ya kwamba njia ya magonjwa ni dhambi na ukaa ndani yetu, na waweze kutumia makosa yao wakikugeukia wewe na kuyaishi makusudi yako. Jehova, nina imani ya kwamba utakwenda kuwasaidia. Utamsaidia mama huyu, utamsaidia binti huyu, utamsaidia kijana huyu, utamsaidia baba huyu. Baba, uwasaidie sana kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaomba na kuamini, amen. Kutakie neema, baraka nyingi za Kristo ziwe nawe. Amen.